That trade works for our people of the continent.
Now, the government is planning to build a nuclear power plant which will have the capacity to produce 20,000 megawatts of electricity once fully operational. Now, addressing the media in Kakamega, Justus Wabuyabo, who is the chief executive officer of the Kenya Nuclear Power and Energy Agency, NuPEA, says the nuclear power project will enable Kenya to be power sufficient. He says that plan is at an advanced stage to start construction of the nuclear power plant in Siaya County that will cost an estimated 500 billion shillings.
Na hii project ni project ya maana sana kwa sababu itawezesha serikali yetu ya Kenya kuzalisha umeme wa kutosha na kuhakikisha kwamba hiyo blackouts ambayo tuna experience huku western part of Kenya imeisha, na pia itahakikisha kwamba tutakuwa tumepunguza price ya stima kwa sababu price ya stima imekuwa juu sana, na hiyo inafanya kwamba wananchi wetu wanaumia na hawawezi kufanya maendeleo kadhaa. Na huu mradi utakuwa manufaa sana katika hii region kwa sababu itaweza kuleta kazi mingi kwa watu wa Nyanza na Western, kwa sababu wakati hiyo plant itakuwa inajengwa itaweza kuandika zaidi watu 10,000, na hii ni watu kutoka kwa all cadres, kwa sababu kazi zitakuwa kwa watu kama plumbers, welders, masons na carpenters na engineers na hata accountants na economists.
Now, as digitization accelerates,